Mwanzo wa misa nimesema Mama Kanisa anatualika tutafakari kwa kweli juu ya kipaji kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu anatupa pasipo mastahili yetu, yaani namna ambavyo Mwenyezi Mungu anatupa neema zake pasipo sisi kustahili, jinsi ambavyo anatuita, jinsi ambavyo anatubariki, jinsi ambavyo anatushirikisha maisha yake, jinsi ambavyo anatuahidia uzima wa milele, jinsi ambavyo anatufanya watoto wake. Na sisi tukiangalia na tukilinganisha ukuu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu na hayo Mwenyezi Mungu anayotujalia, tunaona unyonge wetu, tunaona udogo wetu, tunaona kupendelewa kwetu, na hiyo inatufanya tuwe wanyenyekevu. Masomo yote matatu, somo la kwanza kutoka katika chuo cha Nabii Isaya, somo la pili kutoka waraka kwa Wakorinto na somo la Injili linatuletea wahusika watatu tofauti ambao wanaangalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu amewashirikisha wito wao, na wanaona na kuonja namna ambavyo hawakustahili, na wanashangaa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amewapendelea. Katika somo la Injili kwa mfano, tunamuona huyu Kristo akiwa anafanya huduma yake, na anapofika kando ya ziwa anachagua kuingia katika chombo cha Petro, cha Simoni, na katika chombo hicho anafundisha mambo mengi, na baadaye anamwambia Simoni watupe nyavu zao na watweke mpaka kilindini ili wapate samaki. Simoni amehangaika usiku kucha hakupata chochote, lakini anamwambia kwa neno lako nitafanya hivyo. Na anapofanya hivyo anapata samaki wengi mno. Na Simoni anajiangalia namna ambavyo hao samaki wamepatikana, namna ambavyo Kristo amempendelea, na anajiona ni mdogo. Anamwambia Kristo, naomba uondoke, mimi ni mwenye dhambi, mimi sistahili. Ndugu zangu, Simoni anajiuliza maswali mengi. Katika boti zote zilizoko hapa, zote, kwa nini amechagua kuingia kwenye boti yangu? Na katika watu wote walioko hapa, kwa nini amenichagua mimi ndio nitupe hizo nyavu mpaka kilindini? Na katika wote tuliokosa samaki usiku kucha, kwa nini amenichagua mimi na kupata samaki wengi namna hii? Na pengine Simoni anajifahamu hali yake na anafahamu hali ya waliomzunguka, namna ambavyo kuna wema kuliko yeye, namna ambavyo kuna wanaostahili kuliko yeye, lakini anashangaa imekuwaje huyu mtu mwema amenipendelea na kuniona mimi. Na Simoni anayaona maisha yake na mapungufu yake na madhaifu yake mbele yake, na anashangaa sana namna alivyopendelewa na Mwenyezi Mungu, na hiyo inamfanya awe mnyonge, hiyo inamfanya awe mnyenyekevu, na hiyo inamfanya aone ukuu. Na kama Mama Bikira Maria alivyosema wakati alipotokewa na wakati anaimba wimbo wake alisema, mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Katika somo la pili kadhalika, Petro anatushirikisha utume wake na namna ambavyo amefanya kazi kubwa ngumu, namna ambavyo ametia bidii, namna ambavyo amejihusisha na huo utume alioitiwa na Mwenyezi Mungu. Mahali pengine anasema na kuangalia yale ambayo Mwenyezi Mungu amempitisha. Kuna sehemu ataandika Paulo ataandika jinsi ambavyo amefanya kazi, namna ambavyo ametoswa baharini, Namna ambavyo amefungwa jela, namna ambavyo amechapwa bakora, na namna ambavyo ameweza kuyabeba yote hayo. Lakini kuna mahali pengine atasema, nimevipiga vita vilivyo, mwendo nimeumaliza, imani nimefanya nini? Kwa hivyo huyu ndio pengine huyu ndio Paulo ambaye wengi wanamfahamu, mtu mwenye bidii, mtu mwenye jitihada, mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kufundisha kwa maana ya kuhubiri, alikuwa anaweza akafanya mpaka miujiza. Huyu ndiye Paulo tunayemfahamu. Lakini Paulo anatuambia yeye anajifahamu kuwa ni nani. Nasema nyinyi mnaniona mimi na mnaona haya makubwa mengi niliyoyafanya kati ya mitume. Mimi kwanza nimeitwa wa mwisho. Alafu mimi nilikuwa mtesaji wa kanisa, mdhambi, nilikuwa na dhulumu kanisa. Kwa hivyo nyinyi mnavyoniona nilivyo, mimi namuona Mungu alikonitoa na mahali amenifikisha. Mnaweza mkawa nyinyi mnanisifia mimi, mnaweza mkawa nyinyi mnashangazwa na yale ninayoyatenda, lakini mimi ninashangazwa na yale ambayo Mungu amenitendea. Na katika somo la kwanza Nabii Isaya anakutana, kama ingekuwa ni kwenye Kiswahili cha siku hizi nasema amekutana na kitu kizito. Anamuona Mungu katika utukufu wake na jinsi Mungu alivyo mkuu, Mungu alivyo mkubwa, Mungu alivyotukuka. Na huyo Mungu anamuita yeye Nabii Isaya amtume. Nabii Isaya anashangaa, anasema inakuwaje? Ananifahamu mimi vizuri kweli huyu? Mimi ninatoka kati ya watu wenye nini? Wenye midomo michafu. Mimi sistahili kufungua mdomo wangu nikafanye chochote mbele ya watu. Chochote kinachotoka katika mdomo wangu ni cha ajabu, ni kama amezaliwa stendi au amezaliwa bandarini. Tumeshawahi kusikia lugha ya makuli wale wa bandarini, eh? Au stendi. Hivi stendi ukitaka kumsifia mtu amefanya kitu kizuri unamwambiaje? Wewe mbaya wewe. Yaani mtu anakuwaje mbaya na hiyo ndio inakuwa sifa? Eh? Eti Nabii Isaya anapojiangalia mahali ambapo yupo alipotoka na mahali ambapo Mungu yupo na anapokaa, anaona yeye astahili. Anasema kwanza, ole wangu. Ndugu zangu, hawa wote watatu wakiangalia maisha yao na yale wanayoyafanya na yale wanayoyatenda, wanaona kutostahili kwao, na wanaona pasipo Mungu, kama sio Mungu, sisi tusingekuwa hivi tulivyo, sisi tusingekuwa hapa tulipo, sisi tusingeweza haya tunayoyaweza, sisi tusingefanya haya tunayoyafanya, isipokuwa ni kwa kupendelewa na Mwenyezi Mungu. Wakati wa Kwaresma tunaimba mara nyingi, Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu nani, lakini kwako kuna msamaha ili wewe. Ndugu zangu, kwenye haya maisha tusipoona wakati tunainuliwa na wanadamu, wakati tunapoinuliwa na vipaji vyetu na karama zetu, vinapotuweka mbele ya watu na watu wanashangaa, tusipoona na kuonja namna ambavyo Mungu ametupendelea na kwamba hayo yanayoonekana sio kwa mastahili yetu isipokuwa ni kwa upendeleo wa Mwenyezi Mungu, tunaingia kwenye hatari kubwa ya kuwa na kiburi na majivuno. Kikubwa sana, kishawishi kikubwa cha kuwa na majivuno na kiburi. Lakini pia sisi tunaowashangaa baadhi ya watu na tunapojilinganisha sisi na wao, kuna hatari kubwa ya kutaka kutweza kile ambacho Mungu amewawekea ndani yao na kuwashusha na kutokukubali.
Hiyo ni hatari nyingine tulionayo sisi wanadamu. Ukimwona mtu anayejua kuliko wewe, ukimwona mtu anayeweza kuliko wewe, ukimwona mtu anayefanya vizuri jambo kuliko wewe, ungana naye, usimtweze, usiharibu sifa yake, usitake kumharibia kile ambacho Mungu amemwekea. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakati watu wanapokusifia kwa yale unayoyafanya, lakini wewe unafahamu umetokea Unga Limited, kwenye watu wenye midomo michafu, kwenye watu ambao dakika mbili anapita mwizi akikimbizwa, dakika tatu hujui nani wa kumwamini, na unapelekwa seminari na mpaka unakuwa padri. Watu wakisema aise umekuwa padri, waambie acheni neema ya Mungu ifanye kazi ndani yangu, si ndio? Usimwambie ungeniona jana. Hapana, sio kwa mastahili yako, sio kwa sababu umetokea kwenye familia bora, sio kwa sababu umetokea mtaa mzuri, sio kwa sababu umetokea kwenye watu ambao wamemshika Mungu, wanajua dini. Hapana, ni kwa sababu Mungu peke yake ameamua kukupenda na kukupendelea, kama jinsi ambavyo amempenda mwingine na kumpendelea. Unapoonja na kuona kipawa, karama, uwezo wa mtu mwingine, mtukuze Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili hiyo na msaidie. Usimtweze, usimshushe. Huwezi kujua ametokea wapi na huwezi kujua Mungu anataka kumpeleka wapi. Acheni kazi ya Mungu ifanye kazi ndani ya watu. Hichi tabia cha kushushana shushana hiki na kukandamizana kandamizana hiki tukiache. Tufanye nini? Hicho ni cha watu wenye roho, wenye nini tuseme, ambao hawajakuwa kiroho. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tumepewa neema za Mwenyezi Mungu bure bure kabisa, pasipo mastahili yetu, kwa sababu ambazo Mungu peke yake ndiye anayezifahamu. Tumefanyika hivi tulivyo. Kwa hivyo sisi tufanye nini basi? Sisi tumshukuru Mungu, sisi tumtukuze Mungu, sisi tutumie vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotupatia. Tumepewa bure, tutoe. Kwani sisi tulimpa nini Mungu mpaka akatufanya tuwe jinsi tulivyo? Lakini kingine, wakati tunapokuwa tunakandamizwa na hali yoyote ya unyonge, ya ugonjwa, ya kutokuwa nacho, ya kuumizwa, ya kukandamizwa na chochote kile, tusikate tamaa, tusipoteze matumaini, tusivunjike moyo. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Kwa nini tuna matumaini? Kwa sababu tunajua hata pamoja na haya tunayopitia sasa, tunajua Mungu alipotutoa, Mungu alipotupitisha, Mungu alipotunusuru, Mungu alipotuokoa, Mungu alipotusaidia, tunafahamu. Na kwa sababu tunafahamu hayo, tunaona hata katika haya tunayopitia sasa hivi Mungu ataendelea kutupa neema zake. Kwa hivyo hii jubilei ni kuwa na uhakika kwamba Mungu bado ataendelea kutupa neema zake, ataendelea kutupa baraka zake, ataendelea kutupa rehema zake. Na kwa sababu hiyo sisi tunaendelea bado katika safari ya hija ya kuelekea katika Yerusalemu ya mbinguni, kwa sababu tuna uhakika na Mungu wetu. Tuna uhakika naye. Ndugu zangu, sisi tuko hapa kanisani, huyo uliyekaa naye pembeni yake umfahamu, umjui. Huyo unayemsema na kumsengenya umfahamu. Viatu alivyovivaa angekupa wewe, ingekuwa umejinyonga. Kwa hivyo badala ya kuendelea kumkandamiza, kama Mungu wake amempa neema ya kuamka asubuhi na kufika hapa kanisani, kama Mungu amempa neema ya kuamka na kutembea barabarani, kama Mungu amempa neema ya kuja na kuimba kwaya, wewe ni nani unayetaka kumnyang'anya, unayetaka kumzuia, unayetaka kumwekea bamsi kwenye barabara yake? Wewe ni nani? Barabara ya mbinguni inapita kwenu?
Inapita kwenu. Sasa kwa nini wewe katika kila kitu hapa duniani jibu lako la kwanza ni hapana, sitaki, haiwezekani, hakuna? Kwa nini? Kwa nini una mkono wa birika? Kama Mungu mkono wake ni mrefu, kwa nini wa kwako uwe wa birika? Kwa nini una roho ya korosho? Kama roho ya Mungu ni nyeupe aliyekupa, kwa nini ya kwako hiyo ya korosho? Eti nyinyi wanakwaya, yaani kwa nini Mungu amekupa kipaji cha kuimba kwaya na bado una roho ya korosho? Wewe unataka ukizeeka uwe nani? Mchawi? Kuwa na moyo mkubwa, kuwa na roho kubwa, kwa sababu Mungu amekuonekea wewe katika mambo ambayo ukifika nyumbani na kujitafakari na kujiangalia, unajiona kama Nabii Isaya, unajiona kama Petro, unajiona kama Paulo. Na kwa sababu unaona unyonge wako, kwa sababu unaona kutokuweza kwako, kwa sababu unaona udogo wako, hiyo inakusaidia kuuona ukuu wa Mungu. Unyenyekevu unapozidi kuwa mkubwa, utakatifu unazidi kwenda juu. Tatizo letu sisi binadamu sio wanyenyekevu, sio wanyenyekevu, ndiyo shida yetu. Tatizo letu sisi wanadamu, sifa na utukufu havimrudii nani? Vinaishia, tunataka viishie kwetu. Na kwa sababu sisi tunataka sifa, na kwa sababu sisi tunataka utukufu, hivi visivyo kwenye mastaili yetu, hivi visivyo kwenye himaya yetu, tunaingia kwenye viungulia vingi sana katika maisha. Yaani ukifanya kitu watu wasipopiga makofi unanuna. Ukifanya kitu watu wasipokusifia unazira. Ukifanya kitu au kama kuna jambo usipoandikiwa barua na paroko, na kwenye barua akaandika mpaka na shairi, akakuwekea mpaka na zawadi, huji. Mungu anasema, Kristo anasema, nyinyi msipotaka kufanya, msipotaka kuimba, msipotaka kufanya utume, usipotaka kwenda WAWATA, usipotaka kwenda VIWAWA, usipotaka kwenda jumuiya, unafikiri inampunguzia kitu yeye? Eti inampunguzia kitu? Nasema mimi na uwezo wa kufanya mawe yaimbe. Sasa mwanakwaya unapoanza kuringaringa ukifikiri kwamba Mungu amewahi kusema kwamba anaweza akafanya jiwe liimbe badala yako, si unarudi tu haraka, unaenda kuomba msamaha badala ya kuombwa msamaha, si ndio? Sasa unaringaringa nini? Unainua mabega. Yaani kwa sababu unaweza kugusa hizo batani zikapiga kelele na unafikiri hiyo inamuongezea Mungu kitu. Hiyo haimuongezei Mungu kitu, inatuongezea sisi, inakuongezea wewe. Sasa unapoambiwa nenda kapige kinanda kwenye ibada ya kuabudu au nenda ukaimbe kwenye ibada ya kuabudu, wewe kama Mungu hataabudiwa, wewe utapata wapi neema? Wewe unataka nani? Wewe ndio uabudiwe, ukae hapa mbele ndio sasa tuanze kukuimbia masifu ya jioni na ya mchana? Hapana, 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 hapana. Tuwe wanyenyekevu, tuwe wanyenyekevu. Angalieni huyu Mungu anaitupa neema, huyu Mungu anaitupa baraka, jinsi ambavyo amemtoa mwana wake wa pekee aliyekuwa anatoka katika enzi anakuja duniani, na anapokuja duniani anaishi kama mfalme. Kristo anaishi kama mfalme, anaishi kama nani? Kama mtumwa, kama mtumwa. Kwa ajili ya nani? Anakuja kuishi hapa duniani kama mtumwa kwa ajili ya watakatifu, Kwa ajili yetu sisi wa dhambi. Mungu anaweza kushuka kwa ajili yako wewe mdhambi. Wewe mdhambi Unashindwa kushuka kwa ajili ya Mungu aliye mtakatifu. Hii ni ajabu kubwa. Hii ni ajabu kubwa kabisa. Yaani kama Mungu anaweza kushuka kwa ajili ya wewe mwenye midomo michafu, kama Mungu anaweza kushuka wewe uliye mdhambi, kama Mungu anaweza kushuka kwa ajili ya wewe unayelitesa kanisa akakuinua kwa ajili yake, wewe unashindwa kuinuka kwa ajili ya wanyonge wengine. Eti unashindwa kushuka kwa ajili ya wanyonge wengine. Matokeo yake ni nini ambacho tunakiona kwetu sisi dhaifu, kwetu sisi wanyonge, kwetu sisi wenye midomo michafu, kwetu sisi wa dhambi? Badala ya unyenyekevu tunazidi kuona kiburi. Wanakwaya, mnafahamu ule wimbo wa kabila langu nimekukosea? Au kwa jambo gani? Nasema mimi nilikutoa Misri katika nchi ya utumwa, wewe ukafanya nini? Ukanipeleka wapi? Msalabani. Sasa Dominika ya leo tuitafakari sana neema ya Mungu na mastahili ambayo Mungu anatupatia. Unajua neno kustahili linatokana na ukweli kwamba kuna kitu nimefanya, kuna namna ambavyo nipo, na kwa sababu hiyo nina haki ya kupata hiki. Hiki ni cha kwangu kwa sababu ya 1, 2, 3, 4, 5. Si ndio? Hayo ni mastahili yako. Umefanya kazi, stahiki yako au stahili yako ni nini? Mshahara. Sasa wewe mdhambi, wewe ni mdhambi. Mungu akafanyika mwili akakaa kwako, Mungu akakupa neema, wewe mdhambi. Ni kwa sababu ya mastahili ya nani? Ya kwako? Ni kwa sababu ya mastahili ya kwako? Ni kwa sababu ya upendeleo, kwa sababu umependelewa. Hukustahili, hatukustahili, hatukustahili. Kwa hivyo ndugu zangu, Dominika ya leo, kila kinapoingia kishawishi cha kuwa na kiburi kwenye maisha, kila kinapoingia kishawishi cha kukosa unyenyekevu, tumwangalie Mungu jinsi alivyotupenda kwa njia ya Kristo akatukomboa pasipo mastahili yetu, na hiyo itunyenyekeshe. Na hicho kikitokea, tutaanza kuonja nini? Eti tutaanza kuonja nini? Wenzako wanakupigia kura kuwa mwenyekiti wa jumuiya, unakataa. Sema mimi na elimu yangu yote hii, na kwanza niko very busy, unaweka na Kiingereza hapo. I'm very busy. Kuna mtu yuko, kuna mtu anaweza kuwa busy kuliko Mungu. Busy unafanya nini? Niko busy na kazi zangu bwana. Niko busy, I'm very busy na kazi zangu. Kazi zangu ni nyingi. Unajua ninapoteza shilingi ngapi kila ninapokuja hapa? Unajua Mungu alipoteza nini wakati anakukomboa? Alimpoteza nani? Ili afanye nini? Akukomboe wewe. Mwana wake wa pekee akatoa damu msalabani kwa ajili yako wewe. Wewe unakataa kutoa jasho kwa ajili ya binadamu wenzio, sio damu, jasho. Unakataa kutoa muda, unakataa kutoa taaluma yako, unakataa kutoa elimu yako, unakataa kutoa ujuzi wako, unakataa kutoa kipaji chako kwa ajili ya wenzio, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jumuiya. Kweli tumefika hapa. Ndio maana mimi nasema kuna watu tutaenda mbinguni kwa hasira ya Mungu. Kwa hasira ya nani? Ndio tutaenda mbinguni. Kwa sababu mbinguni pako wapi?
Motoni pako hapa, mbinguni pako kule. Hii mambo tunayoyatenda huku duniani, kiburi, namna tunavyojiinua, tunavyojikwatua, namna tunavyoringa, namna tunavyokataa mambo yanayohusu kuhudumia wengine. Unaenda mbinguni, unasimama mbele ya Mungu, anakasirika, anataka kukutupia motoni, anakuta ametumia nguvu kubwa sana, umepitiliza, umeenda mbinguni. Ndio namna pekee kuna watu wataenda mbinguni. Kwani si uko hapa, si uko hapa kanisani, si ndio uko hapa kanisani eh? Kule kwenye jumuiya wameshakuja kukugongea mlango, wamekubembeleza, wamekuja mpaka na sale, wamekuletea mpaka bia, wamekuletea mpaka mbege, wanakubembeleza. Ndugu yangu, yani tunaomba tu ili eneo lako hapa tuwe tunasalia jumuiya. Nasema mnanipigia kelele. Ndugu yangu, huu msalaba wa jumuiya huu ni zamu yako, tunaomba tuupitishe kwako. Hiyo ndio siku unayofungulia mbwa wazunguke kwenye geti lako ili tusilete msalaba. Ndugu zangu, kuna kipaji leo kwenye jumuiya yetu, ndio zamu yetu sisi leo kutoa vipaji. Ni zaka leo, ni zamu yetu kutoa zaka. Sema sina, msinipigie kelele. Toa, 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 toa. Mbona hamjui kunipa? Siku zinakuja, siku zina. Alafu kuna wakati mwingine kuna mambo ambayo tunafanya inabidi Mungu atuhurumie. Unaona watu, sasa ni wakati wa zaka, 1 ya 10 ya ile 100 aliyotupa Mungu, 1 ya 10 si ni ya kwake? Naonaga tunajipanga foleni hapo, nasema japo ni kidogo sana, Baba, twakuomba upokee. Ni kamili hicho kidogo, ni kamili eh? Ni kamili. Unajua huwa mimi sijifichi, mimi nimezaliwa Unga Limited, siwezi kujificha. Kule Unga Limited kwetu kuna vitu viwili ilikuwa ukinunua wakati wa joto wenzako wanakuomba. Ya kwanza ilikuwa ni barafu ile inayokaa kwenye kifuko kirefu namna hii, si ndio? Sasa kulikuwa na mara mbili, mwenzako akikuomba au uminye hivi umkatie libonge limoja aweke mkononi afanye nini? Ale. Au ung'ate kwa meno umpe ale. Sasa na uking'ata kwa meno unaweza ukaing'ata ukaiweka mdomoni kwanza ukanyonya ule ukwaju wote, alafu lile libonge lililobaki ndio unafanya nini? Ndio unampa. Haki ya Mungu sisi ambao hatustahili, ambayo Mwenyezi Mungu anatupa vingi. Wakati Mwenyezi Mungu anapotaka tumpe zaka, tunakuwa kama watoto wa Unga Limited. Tunakwenda kwenye kile ambacho Mungu ametujalia, kama ni barafu tunanyonya mpaka ukwaju wote ule wa pale juu. Sasa lile bonge lisilokuwa na utamu wowote, lisilokuwa na chochote, ndio tunajipanga nalo foleni hapa, tunasema ikupendeze. Impendeze wapi wakati haina ukwaju? Yaani hiyo zaka ulionayo hapa sasa hivi ingekuwa ni barafu, ina ukwaju? Haina ukwaju. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu